Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Marjan Ramadhani Juma.
Naam, Juma.
Swali langu inaenda kwa pasta, atusomee Yohana 20:17, alafu 17:3 Yohana sasa.
20:17 alafu
17:3.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Ni
Wetu nani?
Kwanza napongeza ni Mosi kutoka jimbo la Makueni.
Naam.
Kwanza ni kupongeza kipindi, alafu nalikuwa nasema hivi, pasta aache kutuandaa, maanake tunaposoma Biblia inatuambia katika sura ya 4 kuendelea mpaka, yani kitabu cha Torati sura ya 4 inasema hivi, hapana mtu hamjaona umbo lolote, yani aliposema na Musa katika ule moto, Mwenyezi Mungu ni mwanaume wala si samaki wala yani kitu kilicho juu ya mbingu. Kwa hivyo hakuna umbo ya Mwenyezi Mungu haiwezi kubadilika. Ile umbo inaweza kubadilika ni ya malaika tu.
Asante sana, shukran.
Asante.
Shukran kwa kufuatilia kipindi. Tunataka wale ambao wanataka kuuliza maswali, msikilizaji 0727444454. Iqra FM, hello. Nimesema tafadhali unapotupigia simu hakikisha sauti ya redio yako iko chini, usijisikilize, unanipa matatizo. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam, karibu sana. Wetu nani?
Halo, habari.
Mzuri sana, wetu nani?
Halo. Mimi naitwa Njiwe, nataka kuuliza pasta juu kulingana na Marko na Yesu ni wawili na walikufa muda tofauti tofauti, tarehe 14 na tarehe 15. Sasa Yesu yule wa kweli hapo ni nani?
Okay.
Hiyo ndio swali langu.
Shukran sana.
Hiyo ndio swali langu. Okay, asante sana, nimeshukuru.
Asante. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Mimi nataka niulize pasta hivi.
Muulize.
Ako hapo asikize vizuri, ashike hii swali nataka anijibu.
Ako hapo. Aha.
Nadhani ako na simu hapo, si ndio? Hivi nikimwambia pasta, nataka unifanyie jambo fulani alafu nitakupatia hiyo simu yako. Bila shaka atanijibu, utanipatiaje simu na ni yangu? Sasa Yesu wakati walipokuwa na shetani pale mlimani, shetani alimuuliza Yesu, ukinisujudia nitakupatia hizi miliki zote za hii dunia. Yesu akamwambia, imeandikwa usimsujudie yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kama Yesu ni Mungu, kwa sababu shetani alikuwa na Yesu pale juu mbinguni, shetani anamjua Yesu hata kushinda sisi binadamu. Yesu angemwambia utanipatiaje hizi vitu na ni zangu? Yesu angemjibu hivyo, lakini Yesu hakumjibu hivyo kwa sababu Yesu anajua hizo vitu zote ni za Mwenyezi Mungu. Alafu swali la pili,
Naam.
Waebrania 5:7 inasema Yesu alikuwa mcha Mungu na maombi yote ya Yesu ilikuwa inajibiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa nauliza pasta, Mungu anaweza kuwa mcha Mungu kwa sababu tunajua Yesu alikuwa mcha Mungu. Sasa Mungu akikuwa mcha Mungu itaingia akilini? Swali la pili, la tatu,
Naam. Na la mwisho.
wakati Hello.
Naam, swali la tatu na la mwisho.
Wakati Mariamu amebeba mtoto tumboni mwake, ako katoto kadogo kako tumbo ya Mariamu. Mariamu alikuwa anaomba vipi? Sasa Mariamu alikuwa anaomba, Mungu wangu uliye tumboni mwangu na kuomba unisaidie. Hiyo inaingia akilini? Ajibu hizo.
Shukran. Asante. 0727444540 0738648881. Msikilizaji, niandikie ujumbe vile vile kupitia 07834445 4. Kipindi ni cha Dini ya Haki. Tunachukua maswali. Iqra FM, hello.
Halo, Ikra.
Naam.
Ni Haron hapa
Aaron, naam.
na maswali matatu peke yake. Swali la kwanza linatokana na kitabu cha Acts 8:9-24. Acts 8:9-24.
Mhm.
Ambapo Simon tunamwona Simon anaacha uchawi, anaingia anamkubali Yesu. Hiyo kitendo cha Simon kuacha uchawi kuingia kwa kumkubali Yesu tunasema ni inaitwaje? Naona. Swali la pili natoka katika kitabu cha Quran 72:14. Quran 72:14. Ile kitendo cha majini kuingia katika Uislamu, hiyo kitendo kitaitwaje? Swali la mwisho ni kitabu cha 2 Corinthians 6:2.
Mhm. Naam.
2 Corinthians 6:2 ambapo nasema hiyo siku ya uokovu. Sasa swali langu, hiyo siku ya wokovu ni kitu gani kilitokea ama ni kitu gani kinatendeka katika hiyo siku ya wokovu? Sawa, hiyo ni hiyo.
Asante sana Aaron kwa maswali yako. Na endelea kuchukua maswali msikilizaji, alafu niwape mashekh wetu pamoja na pasta fursa ya kuweza kuyajibu. Iqra FM, hello.
Ama nimerudi tena ni Mosi
Naam.
na tena katika ule yani kuokoka.
Mhm.
Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo, alisema mpaka mwisho wa dahari ndio watu watakaokoka.
Mm.
Hakuna toka kuokoka, yani tunakuja kuokoka kama vile alivyosema, mtakapoongoka kama watoto ndipo mtakapoona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pasta ajue ya kwamba tunajua kusoma Biblia vizuri, aache kutuandaa.
Shukran sana, asante. Iqra FM, hello. Saa 5:13, kipindi ni cha Dini ya Haki. Tunachukua maswali msikilizaji. Iqra FM, hello.
Hello.
Naam, karibu sana, wetu nani? Haya, umepotea. Iqra FM, hello.
Halo,
Iqra FM, hello.
Nakupata habari ya studio?
Mzuri sana, habari yako?
Niko salama huku.
Ukaweka redio
Karibu.
Mimi nafurahishwa sana na hiyo mjadala ambao unaendelea hapo.
wekelea kwa vitabu hapo nasikia.
Asante.
Zimeke.
Naona kila mmoja anajaribu kuvuta kamba upande wake.
Na mic yetu amefunga wana.
Naam.
Kuna yale ambayo nasikia kuhusu Waislamu yanaingia, yale ambayo yanasikia upande wa Wakristo pia yanaingia.
Ningecheki vizuri.
Mhm.
Lakini kuna neno moja ambalo limenishangaza leo.
Haya kando huko.
Naam.
Kuna maandiko yamesomwa hapo na pasta,
Mm.
mahali Yesu anasema nitawakaribisha kwangu mbinguni.
Haya huko kando. Utachukua alafu weka volume kidogo.
Andiko hilo peke yake linatosha, hata hakuna haja ya kubishana ati Yesu si Mungu. Andiko hilo linatosha. Nataka wanijibu kwamba Yesu anaposema anakaribisha, atatukaribisha kwake mbinguni, ina maana gani?
Mhm.
Hiyo si ushahidi tosha kwamba yeye ndio Mungu?
Mm.
Kisha wawache wanavamia pasta sana, wako wawili hata msomaji. Lakini nashukuru last time wakati walikuwa wanasoma mambo ya Biblia alikuwa anakata maneno fulani, lakini naona pasta alijaribu kunyorosha. Leo naona anasoma yote, fungu yote na kamili. Last time ndio nilikuwa naona anajaribu kushika, anasoma mahali anashika nusu, lakini nashukuru leo naona wamenyoka kidogo.
Mm.
Alafu pia vile ni kwamba vile wanaelewa Biblia sijui wanaielewa namna gani. Biblia inataka kuelewa kindani, kwa sio unasoma fungu unafikia mahali unaikata nusu, hapana, unaendeleza. Naona pasta anajaribu kuwanyorosha. Asante sana.
Shukran sana ndugu yetu kwa swali lako. 0727444540 0738648881. Nichukue maswali mawili ya mwisho. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi ni Ali Umari kutoka upande ya Muguga huku.
Ali, unasemaje?
Mwenyezi Mungu asema hivi, mwambie hivyo pasta wetu, Mungu asema hivi,
Mm. Mhm.
siku ya Kiyama kila kitu kitakwisha, itabakia waji ya Mwenyezi Mungu peke yake, watu wote, na itaishi miaka mingi. Ndio siku ile atakuja Mwenyezi Mungu anajidhihirishia kwa viumbe vyote, lakini yeye atakuwa peke yake siku hiyo, na watu wote siku ya Kiyama hakuna hata kimoja, hata kitu kimoja kitakuwako siku ya Kiyama. Yeye kwanza atajionyesha kwa kuwa yeye ni boss wa kila kitu duniani. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mweleze huyu bwana wetu hapa.
Shukran sana, hujauliza swali. Nichukue maswali mawili ya mwisho. Iqra FM, hello.
Halo, salamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam, karibu.
Nilikuwa nataka kuuliza pasta. Pole, mimi naitwa Nuria
Nuria, naam.
kutoka South C. Nataka kuuliza pasta, Yesu alipokufa nani aliongoza nchi dunia?
Okay. Shukran sana Nuria, asante sana. Nichukue simu moja ya mwisho alafu niwape fursa mashekh waweze kujibu. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu sana, wetu nani?
Ninauliza pasta, maandiko ya Luke 18:18 alikuwa anaelezea Mungu, alikuwa anasema Mungu ni Yesu ni Mungu, lakini namuuliza Luke 18, Yesu alikuwa na direct, Yesu alikuwa anasema Mungu ndiye ako mbinguni, si yeye ni Mungu. Anisomea andiko Luke 18:18.
Luke 18:18. Haya, asante sana ndugu yetu. Sasa ni wakati wa kurudisha katika upande wa pili wa studio tuweze kujibiwa maswali yetu. Msikilizaji, nitazidi kuchukua maswali yako, lakini sasa ni wakati wa masheikh wetu kujibu yale maswali ambayo tumeweza kuuliza.
Naam. Tunashukuru kwanza kwa waulizaji wa maswali, ila katika muulizaji wa maswali ambaye nimemzoea sana ambaye ni Bwana Haruni, leo hayuko ndani ya mada, hajielewi kabisa. Ina maana kazi tumefanya, hajielewi. Yaani leo Harun ameuliza maswali lakini maswali yenyewe hayaeleweki, hayako ndani ya mada, sijui hayako nje ya mada, yani yako shagala bagala tu. Haruni bana, hatujakuelewa leo. Umechanganyikiwa kweli. Sasa mambo ya kutoa Acts 9, 8 9 to 24 alafu kutuuliza ilikuwa na malengo gani ama ilikuwa inalegwa vipi, hiyo sio mada. Alafu Qur'ani 72:14 ile kusilimu kwa majini kulikuwa na malengo gani? Hiyo sio mada. Mada hapa tunazungumzia uungu wa Yesu. Akaenda Wathesalonike, Wakorintho wa pili 6:2 inayozungumzia na siku ya wokovu ilikuwa na malengo gani? Hapa mada ya siku ya leo Bwana Haruni, kama umefuatilia vizuri, ni mada ya uungu wa Yesu. Kwa hivyo haya malengo yako yote mimi nayaweka kando kama mwenyekiti. Sisi tunataka mada ya siku ya leo hususan kwa muulizaji kama wewe ambaye tumekuzoea, yani mzoelefu, utuulize kuhusiana na yaliyo katika mada. Hapa pasta, kuna maboge ya maswali mingi sana. Kuna huyu Jilo kidogo naye alichanganya, alisema kuna Yesu alisijui, hakuchanganyikiwa, alisema vizuri. Kuna Yesu ambaye alikufa sijui saa 3 na kuna Yesu sijui wa saa 9. Yesu gani wa ukweli? Hiyo ni moja ya swali. Maana ni msalaba, lakini usahau kwamba
Hiyo ni kuhusu msalaba. Hiyo haihusikamani na Mungu she.
haihusiani na Mungu, lakini kama ni kuhusu na msalaba haina matatizo bwana pasta.
Ukitaka tuweke msalaba ni mimi ni radhi.
Naona unakwepa swali, maana hata sijaliuliza, kwa sababu ikiwa kafa saa 3 na mwingine saa 9, hivi Mungu anakufa?
Naam.
Hilo utatueleza, utajipanga. Pasta, nataka unifanyie kitu. Kunaye huyu ameuliza Muislamu, anasema pasta, nataka unifanyie kitu na mimi nitakupa simu yako. Umesikia hiyo swali? Kwanza pasta, nataka, it doesn't make sense. Nataka unifanyie kitu nami nitakupa simu yako. Huu ni mfano ametoa, alafu akapiga ile 4:8 Mathayo pale Yesu alipoambiwa na shetani ati amsujudie Ibilisi naye atampa vitu vyote vya ulimwengu. Sasa kama zilikuwa ni vitu vya Yesu, angemuuliza shetani, utanipaje vitu vyangu? Unaona, kama Yesu ndiye Mungu, ndiye mwenye miliki ya vitu vyote, angemkanusha Ibilisi, angemuuliza Ibilisi, itakuwaje leo unipe vitu vyangu? Ni kama leo sasa unamwambia pastor, ukinijibu swali nitakupa hiyo simu yako.
Na simu ni yake.
Na simu ni yako.
How?
Si atakuuliza moja kwa moja
Yani muuliza maswali hapa anaweka mfano mzuri ambao unaingia akilini.
Ndio.
Kwamba pastor amfanyie kitu, alafu
Unaelewa?
Atampa simu yake.
akishamfanyia zawadi ampatie simu yake.
Alafu anamkanyanga na aya ya Mathayo pale Yesu akipandishwa mlimani akaambiwa hizi vitu zote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Simu ya pastor. Yeah.
Hiyo swali
Sasa atapewaje vitu na Ibilisi na hizo vitu ni vyake? Swali kwako hilo kwanza.
Yaani nashukuru sana. Nayo nishangaza mashehe wanajadiliana wao wenyewe na swali si lao. Sawa, ndivyo hivyo. Mimi nashangaa. Yaani wanataka kusherehesha vile muulizaji hajauliza. Lakini potelea mbali. Ni kweli. Hilo swali ni la ibra kubwa sana.
Kabisa.
Shetani Mathayo 4:8 anapomwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa. Yohana 4, Yohana 8:44 nasemaje?
Yohana 4
Hii ni swali ndogo sana.
Naam.
4 8:44.
8:44.
Twende haraka. Unless ukubaliane na shetani vile aliongea ni kweli, basi hiyo swali itakuwa na maana. Twende.
Nyinyi na baba yenu Ibilisi. Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Naam. Kweli.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli,
Naam. Shetani asimame katika kweli. Twende.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Naam. Naam.
Asemapo uongo
Anasema
husema yaliyo yake mwenyewe.
yaliyo. Kumbe anaposema hivi vitu vyote nitakupa ni uongo tu. Nanyi mnakubaliana na shetani ati ni zake. Hii ni swali ndogo sana. Shetani hana la kwake. Anaposema ukinisujudia nitakupa, huu ni uongo na ni usushi mtupu.
Naam.
Ni 24:1 kitabu cha Zaburi.
Sawa sawa. Maana hapa niko na maswali yote ni yako hapa.
Ulimwengu na vyote vilivyomo ni vya nani?
Naam.
Tulia shehe.
Zaburi
Ndio.
Si mimi niko hapa mwenyewe. Zaburi 24:1. Huo ni uongo shetani aliongea. Shetani hana la kwake. Sasa ulimwengu na vyote vijazavyo mali ya nani? 24:1. Zaburi.
24:1. Nchi inasema nchi na vyote vijavyo vijazavyo ni mali ya Bwana.
Naam. Naam. Huo ndio kweli. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ukiona Yohana 13:13 Yesu anasema mnaniita mwalimu na Bwana, mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Naam.
Kumbe hiyo mali ni yake Bwana.
Tumekuelewa bwana mchungaji, ila kidogo katika jawabu la mchungaji ameruka kitu, kwa sababu ameenda 8:44 akasahau kuna 8:40, hiyo akaruka akavaa miwani ya chuma kama mlivyosema.
Nashukuru sana kama unapata.
Hebu tuanze hapo 40, maana lazima tunaweka sawa pia.
8:40 inasema hivi, 8:40 kitabu cha Yohana 8:40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Ndio. Ehe. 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 Pale ameenda, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, yeye alikuwa muuaji tangu zamani. Amesahau ili awaambie ni watoto wa Ibilisi, kuna kitu walikuwa wamefanya. Kumbe walikuwa wanatafuta kumuua yeye Yesu. Nani?
mtu
Aba Yesu ni mtu, hiyo ameruka.
ambaye nimewambia iliyo kweli
Ambaye amesema yaliyo kweli,
niliyoyasikia kwa Mungu, kwa Mungu
ambayo amesikia kwa nani? Sasa hapa pia inashangaza, hapa ameruka pasta, kwa sababu Yesu anasema anatafuta kuuliwa yeye mtu ambaye amesema yaliyo kweli aliyoyasikia kwa Mungu. Hapo akavaa miwani ya bao, kwa sababu sasa atakuwa amesikia kwa Mungu gani na yeye ndiye Mungu? Hapo tunatoka tunaingia katika Waibrania 5:7. Huyu Muislamu akatoa Waibrania 5:7, yaani ya kuwa yeye siku zake siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumtoa katika
kumwokoa
Mauti
mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa
na dua pamoja na kulia sana.
kuwa mcha Mungu.
mcha Mungu. Sasa unaulizwa kama Yesu alikuwa mcha Mungu, alikuwa ana mcha Mungu gani na yeye ni Mungu, ama Mungu huwa mcha Mungu? Hiyo ndio swali umeulizwa.
Nashukuru sana. Hilo ni swali ndogo sana, lakini jambo la kwanza muulizaji nampa heko. Kakubali Yesu alikuwa katika kifo ndiye akaokolewa hapo. Nashukuru sana kwa kuelewa hili.
Na sisi tunashukuru kusikia kwamba Yesu kaokolewa, yani Mungu kaokolewa.
Hiyo ni njia moja. Tulia shehe, muda wa kwangu.
Tunafurahi kujua hivyo.
Yaani unaumia na pilipili kwanza hujaila iko shambani, lakini inakuwasha na ukiila itakuwaje? Nashukuru sana maana muulizaji akaelewa hapo ya kwamba huyu Yesu hakika kafa Ndio sababu akaokolewa kutoka kifoni. Nashukuru sana. Sasa swali lake, yeye kama ni mja Mungu, atamja Mungu gani na ili hali yeye ndiye Mungu? Si ndio swali lake?
Ama Mungu ni mcha Mungu? Swali lake hasa ameuliza kama Mungu ni mcha Mungu.
Simtengeneze swali 11 Mathayo 29, swali ndogo sana hilo.
11:29 Mathayo, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam. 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 Huo ndio kweli. Yesu alikuja hatupe mfano, hatupe kielelezo jinsi ya kumcha Mungu. Sasa mwalimu, nashangaa, mwalimu ako ndani ya darasa. Niko na hakika mashehe wote wamepita shule ya chekechea, na mara nyingi katika shule za chekechea wamama ndio hufundisha pale, ama wanawake. Na akaambia Yusufu hivi, Yusufu, sema I am a boy. Huyo mama ndiye boy kwa akili yako. Huyo Yesu amekuja apeane mfano. Apeane mfano. Ndio sababu kama mwalimu mwema anatuonyesha jinsi ya kumja Mungu. Kama mwalimu mwema ndani ya darasa, kila mwalimu, kama mwalimu ni wa kweli na anajua kazi yake vile anafanya, swali la kwanza yeye ndio hufanya hivi, yeye ni mwanafunzi. Namalizia Petro wa kwanza 1, Petro wa kwanza 2:21-22. Hapo Yesu alikuwa anapeana mfano, alikuja atuonyeshe jinsi ya kumcha Mungu, kama ni kuomba, jinsi ya kuomba Mungu. Kila kitu Yesu alionyeshana mfano. Kwa hivyo usimchukulie anapofanya mfano huu ya kwamba ni halisi kabisa. La hasha.
Petro wa kwanza
2:21-22.
2:21.
Naam.
Inasema hivi, kwa sababu ndio mlioitiwa.
Kweli.
Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Naam.
Akawachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Akatuachia kielelezo. Nashukuru sana muulizaji swali. Kwa hivyo Yesu alikuwa anapeana kielelezo. Kama ni kumcha Mungu, yeye mwenyewe akajishusha kwa mfano wa mwanadamu tuliona katika Wafilipi 2:5, atuonyeshe njia. Mwalimu mwema sio wa kukaa, fanye hii hesabu 2 times 2 na yeye afanyi. Huyo toroka kwake kama uko Mungu wa aina hiyo.
Naam, Tumekupata, naomba urudie hilo andiko wakati tunapopeleka swali lingine kwa Ustadh Sasaka hapa. Rudia hilo andiko ambalo umesoma.
Sahihi.
Petro wa kwanza 2:21. Yaani mchungaji hapa anajaribu kuweka kiraka katika nguo mpya. Soma andiko.
Kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu.
Kristo kwa imani ya pasta ni nani?
Ni Mungu.
Mungu ameteswa kwa ajili?
Kwa ajili ya pasta.
Unaona hizo vitu? Yaani vitu ni kama kuweka nguo jipya kiraka. Yaani Mungu ameteswa kwa ajili ya kila pasta.
Alafu amesema tujitie nira yake.
Naam.
Na kwa imani yao Yesu alisulubiwa. Yeye anasulubiwa lini?
Ndio hivyo inatakana tujue.
Kama mfano wake ndio hivyo.
Alafu Yesu kasulubiwa, yani leo, yani Saidi wewe uogopi kusema Mungu kafanya nini?
Kasulubiwa.
Sasa tunarudi kwa Bwana Sasaka. Na maswali pia inarudi kwako, maswali yako mingi sana kwako, ila hapa kuna swali liliulizwa kwa ajili yako. Ile Yesu katika Yohana 14:1. Yesu, kuna huyu Mkristo alisema, alifurahia ile part. Yesu alisema nitawakaribisha kwangu. Sawa? Hii kuwakaribisha kwangu ina maana gani kama Yesu sio Mungu? Na atawakaribishaje kwake biguni na biguni ni kwa Mungu? Hilo ni swali lililoulizwa hapa.
Nafikiri kama vile Pastor Kashmiri alivyoisoma baada ya mimi kuimaliza,
Naam.
Aliboronga, alitwist ulimi. Unajua ulimi una mfupa.
Una mfupa.
Alitwist ulimi kidogo, na naomba nimsaidie mahali ambaye aliharibu. 14:6 naomba irudiwe.
14:6 Yohana.
Anza moja.
Moja. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Naam.
Mnamwamini Mungu, niamini na mimi.
Asante.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia.
Tulia. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Kwa hivyo kuna some places ambaye ziko. Lakini
Inasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaandalia, maana naenda kuandalia mahali.
Tulia. Si naenda kuandalia huko.
Kwa Mungu.
Huko kuna makao mengi. Katika hao makao ya Mungu mimi naenda kuandalia sehemu.
Ya Mungu.
Sio yote, naenda kuandalia sehemu. Kisha nikishapata narudi wafanyaje? Sasa ni miaka 2000 tangu Yesu aondoke. Anakanyanga hapa anaambiwa hapa ni kwa watu wa Muhammad. Akienda hapa anaambiwa hapa ni kwa watu wa Ibrahim. Hajawahi pata makao. Mbona kama angepata angekuwa ashawarudia. Hajawahi pata. Endelea.
Bado anatafuta
Anatafuta makao, hakuna sehemu.
Mbinguni imejaa.
Twende. Unacheka zaidi, twende.
Yaani mwalimu, yaani angekuja huku Yesu pande za Marsabit
At least nafasi iko.
Ama kwa cameraman kule pande Za lilishoka nafasi ya
Ingepatikana. Lakini huko hakuna.
Kuna desert kubwa sana kwa watu.
Hebu maliza andiko, maandiko mengi yako hapa.
Kuandalia huko kina pastor.
Ndio.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali,
Nitaenda. Nitakuja
tena niwakaribishe kwangu.
Sasa ile sehemu ambayo atakuwa amepatiwa atakuja wakaribishe kwa, ina maana sio mbinguni, ni kwa Yesu. Hiyo ieleweke. Sio mbinguni, ni kwa Yesu. Leo kama angekuwa ni kwake, angeenda kuandaa. This is language.
Tayari iko.
Ingekuwa ni kwake, wewe kwa mfano saa hii unanialika kwako. Huwezi kusema naenda kuandaa kwangu ndio nikuite ukuje kwangu. Huko ni kwako, aniambie Isaki njoo.
Naam.
Sasaka njoo. Pasa namna gani? Kama ingekuwa ni kwake, Hangeenda kuandaa.
Ndio naona kwa Mungu tayari iko.
Nipe hilo swali.
Tayari ni kwake. Ushanielewa vizuri eh? Angewaambia sehemu iko because huko si ni kwangu, najua vile kuko. Lakini because sio kwake na hana idhini, that's why naambiwa wacha niende nikaangalie, nikishapata ndio nitafanyaje?
Hapa juu mwalimu pale umesoma kwa Mungu kuna makao mengi.
Na kuna watu wengi tofauti. Kwa hivyo leo kama ingekuwa ni kwake, hangeenda kuandaa because tayari anakujua.
Kabisa.
Angewaambia jameni, kuna sehemu nimewaandalia, wewe njoo.
Njooni.
Jamani pastor, hii ni language.
Naam.
Kisha akasema, andiko langu la mwisho asema, Yesu asema alikuwa akitoa mifano. Kwa hivyo chochote Yesu akikifanya ilikuwa ni kielelezo watu wafuate, lakini yeye ni 26:39 Mathayo. Na hiyo nirudi kwa mwenyekiti. Naam.
Mathayo 26
36 36 36. Kuna point yangu pale.
36 26 36.
26 36. Yes.
Inasema hivi. Akisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani.
Yesu ameenda kuomba na wanafunzi wake. Twende.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Asante.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo.
Akaendelea mbele kidogo.
Akaanguka kifurifuri.
Sasa wanafunzi amewaacha. Ameendelea mbele. Ukiendelea na hiyo andiko chini, anasema alienda kuomba, aliporudi akakuta wanafunzi wamelala. Sawa eh? Sasa kama wanafunzi walikuwa wamelala na Yesu ameenda kuomba peke yake, alikuwa anatoa kielelezo kwa nani wakati hakuna mtu anasoma kwake saa hiyo na ni usiku?
Wamelala.
Na wanafunzi wamelala. Unajua kuna vitu vingine ambavyo siingii kwa akili. Amesema chochote ambaye Yesu alikifanya ilikuwa ni kielelezo. Kwa hivyo akifanya wanafunzi wanasoma kwake. Sasa Yesu ameenda kuomba, aliporudi akakuta wanafunzi wamelala. Swali sasa ninayojiuliza, alikuwa anafunza nani wakati wanafunzi hawako tayari wamelala, ako peke yake? Haingii kwa akili.
Nimekuelewa ustadhi.
Umenipata vizuri eh?
Nimekupata vizuri. Hapa kulikuwa kuna kielelezo mahala kila Petro wenyewe usingizi umewakamata.
Wakalala.
Tunarudi kwa Bwana Ghashimir, atajipanga kama ataguzaguza maneno yako ama hataguza, ila mimi nampatia maswali ya waulizaji ambao wanategea kusikiza majibu yao hapa Iqraa FM. Kuna swali lingine liliulizwa hapa mchungaji. Huyu Muislamu anasema Mariamu akiwa amebeba katoto, yani mimba ikiwa kwa tumbo yake. Hii ni swali ambalo huulizwa na sijawahi sikia jibu tangu nikuwe muadhiri mpaka wa sasa. Huenda leo litajibiwa. Anasema wakati katoto kako hapo kwa tumbo, Mariamu kwa imani ya pasta ni kwamba ule mtoto ni Mungu. Na ile mimba ni Mungu. Imagine Mungu anaitwa mimba. Subhanallah. Hiyo ni yangu hiyo ya Mungu anaitwa mimba. Anauliza alikuwa anaomba vipi Mariamu? Alikuwa anaomba Mungu wangu uliye tumboni ama alikuwa anaomba vipi? Maana Yesu kwa imani yako ni Mungu wakati yuko amebebwa mimba. Alikuwa Mariamu anaomba vipi? Mungu wangu aliye tumboni ama alikuwa anaomba aje? Huyu ni Muislamu anataka jibu kujua.
Yani kama vile Yesu alituambia ukiwa katika kuomba semeni baba yetu aliye Sasa yuko ndani ya nini?
mbinguni. Ya tumbo.
Sasa sijui.
Sasa hii unatakana tueleze Mariamu alikuwa anaomba vipi?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Shehe, naona vile pilipili nawasha kweli, dawa inaendelea kuingia. Nashukuru sana. Kwanza ninaponukuu maneno kidogo tu kisha nijibu hilo swali, maana ni swali ndogo sana kwangu. Sasaka akasema Yesu amekaa miaka karibu 2000 na hajawahi. Itakuwaje? Anasahau Biblia inasema 3:8, kitabu ni cha Petro wa pili, kwa Mungu mwaka 1000 ni siku moja. Hiyo ni siku mbili unasema. Yaani mimi nashangaa Waislamu, toheni miwani ya mbao, soma Biblia na macho free. Wacha kuweka miwani ya mbao. Hati wewe unashangaa miaka 2000, kwake hiyo ni siku mbili.
Hajakawia na anasubiri mtu kama wewe mkubali, usiende finali jehanamu mupate wokovu wa milele. Nashukuru sana, ndio sababu anakawia. Naona Sasaka akismaili sana, hiyo dawa imeingia. Sasa anauliza muulizaji, huyu Yesu kama ndiye Mungu, ako ndani ya tumbo ya Mariam na ndiye Mungu, Mariam anaomba nani? Na sasa pengine mawazo, unajua kila mwanadamu akili ni nywele, kila mtu ako na zake. Mungu ako na sifa zake. Is an omnipresent God. Ni Mungu ako kila mahali. Huwezi, hata Qur'ani inasema hivyo, ni muda sina wa kunukuu hayo maandiko. Ako kila mahali. Hivi Mungu huyo akiwa Marekani hawezi kuwa Kenya? Hii ni akili finyu kiasi, kutoelewa ukuu na sifa ya Mwenyezi Mungu ni gani. Is everywhere. Hakuna mahali Mungu hawezi kuwa. Hakuna. Wewe jiulize hivi watu takriban bilioni 8 sasa duniani. Sasaka anaomba, naomba, huyu anaomba, huyo Mungu anasikizaje? Usiweke Mungu kukaa kama mwanadamu ati akiwa hapa hawezi kuwa kwingine. Is everywhere. Sasa swali linarudi hivi, kama hoja hiyo itakuwa ya maana na ya kimsingi, Qur'ani ile 27 tuliyosoma, needless to read again, katika 27:7-8 Musa alinadiwa kutoka ndani ya moto, amebarikiwa aliyomo katika moto huu. Ukienda aya ya 9 anasema mimi ni Mwenyezi Mungu. Na Qur'ani inasema vyote vilivyo mbinguni na duniani vinamsujudia Mwenyezi Mungu. Mungu ako ndani ya moto, huo moto ulikuwa unasujudia nani? 28:8-9 hiyo hiyo Qur'ani, Mungu alimuita Musa akiwa ndani ya mti. Kumbuka Qur'ani inasema viumbe vyote vinasujudia Mwenyezi Mungu. Huo mti kama unasujudia Mungu akiwa ndani yake, unasujudia nani? Unajua mambo mengine kabla hujarusha jiwe kwa nyumba ya mbao, kumbuka nyumba yako ni ya vioo. Kwa hivyo Mungu ako na uwezo wa kuwa kila mahali, awe tumboni, awe wapi, is everywhere. Mariamu bado angeomba Mungu, maana God is not limited to her alone, he is everywhere. Anaweza omba kila mahali.
Naam, tumekuelewa, ila kidogo umeporoga Qur'ani 58:7. Mungu hayuko vile unavyofikiria ati anakuwa ndani ya moto, ndani ya chupa, ndani ya nini. Mungu anakuwa hivi.
Qur'ani
Sikiliza Qur'ani 58:7, hii ndio Qur'ani.
58
Naam.
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi?
Hii ndio tauhidi ya kweli. Je, huoni kwamba Mwenyezi Mungu anajua vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi?
Haupatikani mnong'ono wa watu watatu.
Kama hivi tuko watu watano hapa, haupatikani mnong'ono wa watu watatu,
ila yeye huwa ni wanne wao.
So tukiwa watatu anakuwa ni wanne wetu, sio anakuwa ndani ya Sasaka, ndani yako, ndani ya huyu, ndani anakuwa ni wanne wetu. Huyu vipi? Teremka chini.
Wala watano wao,
wala hatui watano kama hivi tulivyo watano,
ila yeye huwa wa sita wao.
Ila Mwenyezi Mungu anakuwa wa sita wetu. Yaani hii itikadi ya Mungu kuingia kila kitu, hii ni ukafiri, sio Uislamu.
Wala wachache kuliko hao wala zaidi, ila yeye huwa pamoja nao kwa ujuzi wake.
Tena kuwa pamoja na sisi sio vile ati Mungu ati amekuja ati yuko hapa. So pale hata kwa moto ni kwa ujuzi sio yeye mwenyewe.
wake,
Hizi vitu huyu haelewi, sijui tutamuelimisha vipi. Tunarudi kwa swali la mwisho ili turudi kwa kupata maswali mengine kule kwenye studio ya kwanza. Swali la mwisho pia linaelekezwa kwako Pastor Kashmir.
Leta swali.
Yesu alipokufa nani aliongoza ulimwengu? Hilo swali nadhani hata ulilisikia mwenyewe, lilikuwa la mwisho kabisa.
Sawa, nashukuru
Yesu wakati amekufa, nani alikuwa anaongoza ulimwengu? Swali nzito hilo.
Chini ya dakika 1.5 najibu hilo swali.
Turudi kwa studio nyingine.
Ni hivi, nasikia mashehe wakisema hivi, Allah Subhanahu wa Ta'ala sio ya kwamba anaingia ndani ya kiumbe. Kama ni watatu yeye ni wanne. Qur'ani inasema ambalo ni kweli, maandiko yashakauka. Kama ni watano yeye ni wa sita. Rudia 27:8 itakuwa vipi? Qur'ani haraka haraka mwanangu.
28
27:8
27:8.
Nyinyi sikizeni 27 aya ya 8.
Inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim. 27 aya yake. Basi alipofikia ilinadiwa alinganiwa ambarikiwa aliyomo katika moto.
Nafikiri wajuzi wa Kiswahili wanaelewa. Ukisema aliyomo si kitu, si hewa, kuna there is a being. Maana Mungu hawezi itwa mtu. There is a being hapo ndani yako hapo.
Sio kama unanielewa. Amebarikiwa aliyomo ndani ya moto huu. Aya ya 9.
Aya 9. Ee Musa, hakika mimi ndiye Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye hekima.
Shehe, Usipinge Qur'ani. Qur'ani inakaa inakamilika. Amebarikiwa huyo ni Mwenyezi Mungu uko ndani ya hapo, akiingia ndani ya kiumbe chake ndio nikauliza. Maana Qur'ani inasema vyote vinamsujudia, ndani ya moto, ndani ya mti. Mti huo unasujudia nani? Swali lake akauliza, huyo Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu amekufa. Alimaliza akiulizaje?
Unaona ukusikiza matatizo, ulikuwa unakimbilia ile kufanya Mungu ndani ya moto.
Naona leo
katika jina langu. Inasema Yesu alipokufa nani aliongoza dunia?
Asante. Petro wa kwanza 3:18. Wewe mwenyewe unajua leo kipasa sauti ya Muna tunasikiza upande mmoja tu. Twende.
Petro wa kwanza
3:18, swali ndogo sana hili.
3:18.
Anashukuru Muislamu huyo akikubali ampate Yesu uzima wa milele. Twende.
3:18 Petro wa kwanza.
Naam.
Inasema hivi. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
kweli Kweli.
Mwenye haki kwa ajili ya wasio haki. Ili atulete kwa Mungu.
Naam.
Mwili wake akauawa.
Mwili wake akauawa.
Bali roho yake
akauisha katika roho yake, ambaye Yohana 4:24 nasema Mungu ni roho na wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli. Ile roho ambayo ni Mungu ikachukua mwili ndani ya Mariam, ikitokea duniani anatokea kama mwanadamu. Lakini alipokufa msalabani, ule ubinadamu, lile umbo alilochukua, Wafilipi 2:5, kumbuka ilituambia hivyo, alichukua mfano wa mwanadamu. Lile umbo ndio lililokufa. Lakini uungu wake katika roho hakufa, alikuwa hai. Na ndio maana dunia ilikuwa inaendeshwa, maana Mungu yupo. Aliyekuwa anastahili kufa msalabani ni mwanadamu. Na Mungu akachukua sura ya mwanadamu, akifa msalabani hafi katika uungu wake, anakufa katika ule binadamu ambao ulitenda dhambi na ukalaaniwa kufa. Hii ni elimu ambayo Yusufu nahitaji ukae ndani ya darasa nikufundishe kama mwaka mmoja.
nadhani Wewe ukinifundisha utanipoteza kwa sababu hata Kiswahili kinakuletea matatizo. Mimi ni wa pale pale ya Telele.
Kiswahili wewe.
Mimi ni wa pale pale ya Telele, lakini Kiswahili hakijanichenga hivyo. Kwa sababu andiko linasema, rudia tena hilo andiko.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Kwanza Kristo ni Mungu kwa imani ya huyu. Aliteswa. Mungu aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
Mwenye haki kwa ajili ya wasio haki.
Ndio.
Ili atulete kwa Mungu.
Ili atulete kwa Mungu. Sasa aliteswa atulete kwa Mungu gani na yeye ndiye Mungu?
Mwili wake akauawa.
Kwanza mwili wake akauawa. Aliyemuua, aliyeua mwili wa Mungu nani?
Bali roho yake akahuishwa.
Aliyemuhuisha Mungu nani? Yaani hapa pastor ili awe mwalimu wangu itabidi kwanza asome Kiswahili vizuri.
Ukitaka nijibu nitajibu.
Anahuishwa na nani?
Na nini maana ya kuhuishwa? Maana kama umehuishwa ina maana ulikuwa umefanya nini?
Umekufa.
Umekufa.
Alafu roho yake Subiri.
sana kwa maana ulikuwa umekufa.
Roho yake ikahuishwa. Na hili mimi huwa naweka wazi kila wakati. Ukisoma Mhubiri 12:7 inasema mwili unarudi katika nchi na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Sawa. Kwa hivyo kawaida sote wanadamu tuko na nini? Na roho. So kama Mungu ni roho, akichukua kwa ile picture, wanadamu sote tutakuwa nani? Tutakuwa Mungu.
Maana mambo ya roho, hata hapa roho yake Yesu inasema ambayo kwa hivyo aliwaendea roho waliokaa.
ndio
Kwa hivyo kuna roho wengine.
Kumbe Yesu roho yake ilipotolewa iliendea zile roho zingine. Roho za kina Ibrahimu, Musa, Daudi na wengine ziko huko huko juu. So hilo nadhani litakuwa limeeleweka. Ili tuzidi tujibu maswali kwa pamoja. Kuna swali moja ambalo haujajibu pastor, lakini twapenda tuchukue maswali mengine tuyajibu moja kwa moja. Kunaye aliuliza tafsiri ya Luka 18:18. Kwa hivyo huku tukipokea maswali kule, wewe kuwa unajitayarisha kututafsiria Luka 18:18. Kwako Samira.
Okay, asante sana.
Samira.
Anasema Wanjala kutoka
Alisema Kiswahili sio shida.
Naomba tusikilize maswali. Anasema Wanjala kutoka Kawangware, anasema je, Yesu alitumwa na kama alitumwa, ni nani aliyemtuma?
Inabosha na kama tusikii nini. Hai mic imefungwa hii yeze.
Na ikiwa aliuawa, ina maana kwamba Kuna siku Mwenyezi Mungu alikufa? Swali kwa pasta. Haya, tuchukue simu. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum Samina.
Wa alaikum salam, karibu, wetu nani?
Naitwa Shukri. Nauliza pasta wetu
Naam.
ikiwa Allah hata tu dakika 15 akukufa tu, dunia hii itakwenda wapi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asante sana Shukri. Tayari maswali mawili yanakwenda kwa pasta. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani, unaponipigia simu hakikisha umezima redio yako ama umepunguza sauti, tuelewane vizuri. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello. Karibu sana, yetu nani? Naam.
Nauliza swali langu ni hili. Sasa anakubaliana na kama ilivyojibiwa kwamba Yesu kwamba si Mungu na kwamba ana sehemu tu huko mbinguni mahali pake. Kwa hivyo ni kumaanisha kama ni shamba, ako na shamba yake huko mbinguni, lakini siye Mungu. Je, sasa anakubaliana hilo? Mimi ni Mkristo, lakini ningependa ajibu hilo ya kwamba kama nilivyojibiwa kwamba Yesu si Mungu na kwamba ana sehemu tu yake mbinguni, kama ni shamba. Kwa hivyo kama ni shamba, Mungu amemkatia kipande chake cha shamba, ama ana upande wake mwingine ambao anaongoza na huku Mungu ana upande wake mwingine wa kuongoza, ama iko namna gani? Anajibuje hilo swali kama nilivyojibiwa kwamba Yesu ana sehemu yake ambayo anaenda kutuandalia? Nataka nijue.
Okay, asante sana. Swali mawili ya mwisho kwa sababu ya wakati. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Marjan Ramadhani Juma.
Naam, Juma.
Swali langu inaenda kwa pasta. Atusomee Yohana 20:17, alafu 17:3 Yohana basi.
20:17 alafu
17:3 Yohana basi.
Okay, shukran sana.
Haya. Yesu ni muongo ama Yesu muongo?
Swali moja mwisho alafu nirudishe upande wa pili. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello. Naam, karibu sana, yetu nani? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yetu hatukupati vizuri. Matatizo hapo ya network. Rekebisha alafu nipige. Iqra FM, hello. Swali moja mwisho alafu tufunge chapter ya simu. 0727444454, 0738648881. Simu ya mwisho, Iqra FM, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, karibu.
Nimeuliza kwanza maswali lakini kulingana vile amenijibu hajaridhika. Wacha nimuulize sasa swali lingine la mwisho. Tuone kama uongofu utapatikana, kwa sababu 10:39 Matendo inasema huyo huyo Yesu anasema ni Mungu wakati alikuwa amesulubiwa, aliongea akiwa amekufa. Mathayo anasema Yesu aliongea akasema, "Eloi Eloi lama sabakithani," akiwa msalabani. Luka, Marko naye anasema huyo huyo Yesu akiwa msalabani aliongea. Sasa swali nauliza, Yesu aliongea kama amekufa? Na atoe andiko akinijibu kama Yesu aliongea kama amekufa.
Asante sana. Wamekupata, wamekupata.
Kama Bwana Yesu aliongea akiwa maiti, na anitolee andiko, asipapapapanye maneno yake.
Okay. Shukran sana. Naona tunasalia na dakika 10 peke yake, turudishe upande wa pili.
Naam, dakika ni chache kabisa. Huyu wa mwisho ako katika mada ya msalaba na tunakuelewa zaidi. Ndio wewe una Haya maswali yako hata tukiuliza pasta mwenyewe tu atasema iko kwa msalaba, kwa sababu anasoma Matendo 10:39. Yesu yuko msalabani akiwa maiti, akiwa amekufa, na anasoma Mathayo 27:45, Yesu anazungumza akiwa msalabani. Unaona? So hizi ni contradiction za mada ya msalaba. Inahusu mada ya kifo cha Yesu, lakini sio katika mada ya uungu wa Yesu. Maswali hapa yamefuatana, yanafanana. Kuna huyu anauliza Yesu anauliza pastor. Je, unaamini Yesu kama alitumwa? Na kama alitumwa, alitumwa na nani? Na kuna siku Mungu alikufa? Hiyo ni swali moja ambalo linafanana na la pili. Mungu akifa dakika 15, dunia itaendeshwa na nani?
Nashukuru sana. Nashangaa ya kwamba muulizaji yako sawa. Kabla nisome ile andiko nilikuwa nataka kusoma, kama Mungu anakufa hata dakika 15 dunia itaendeshwa na nani?
Naam.
Nafikiri swali hili nimelijibu kama alikuwa anafuatilia.
Naam.
Yule aliyekufa msalabani, lile umbo Yesu alilolichukua kulingana na Wafilipi 2:5.
Sio Yesu aliyekufa.
Nisikize kwanza.
Naam.
Lile umbo alilolichukua la kibinadamu, ndio nikasema ukitaka kumwelewa Yesu, mali nilipoanzia Wakolosai 2:9, ya kwamba huyu Yesu unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kibinadamu. All completeness of deity in the form of flesh or in the bodily form. That's why nikasema ya kwamba umbo ukiliangalia, hivyo ndio Biblia inaeleza, umbo ukiliangalia sura ya mwanadamu, lakini chunguza uasili wake, maana mwanadamu ako na mwanzo. Si kama tunaelewana, mwanadamu ana mwanzo, lakini ukiangalia Yesu mwanzo wake ni wapi? Nafikiri hiyo ni mada nyingine itaelekea, utapata mwanzo wake ni tangu milele na milele, ndio mwanzo wake. Sasa hapa alipochukua umbo la kibinadamu ili aleta wokovu kwa mwanadamu, ndiye akaja duniani kama mwanadamu. Akifa msalabani, ule ubinadamu, lile umbo la kibinadamu, Petro alituambia wa kwanza 3:18, akafa msalabani, lakini roho yake iko hai. Na ndio Yohana 4:24 katuambia Mungu ni roho.
So bwana mchungaji, tuweke in short, ina maana Yesu hakufa, mwili ndio ulikufa.
Yesu ni nani?
Mimi nimekuuliza hivi.
Yesu ni nani?
Wewe unajibu swali.
Naam.
Wewe ndio unajibu swali ambalo limeulizwa na umelijibu, umesema mwili ndio ulikufa, roho haikufa, na ukasoma 4:24 Mungu ni roho. So katika yote bila kupoteza wakati kwa sababu ya wakati, ina maana mwili ndio ulikufa, Yesu hakufanya nini?
Walimu wako na shida kufundisha wanafunzi wengine. Narudia, huyu Yesu ni Mungu katika sura ya kibinadamu. Narudia mara ya mwisho, ni Mungu katika sura ya kibinadamu. Kwa hivyo anapokufa msalabani, ule ubinadamu aliochukua ukafa, maana ndio aleta wokovu kwa mwanadamu. Lakini ile roho iliingia ndani ya Mariam, maana itakuwa story ndefu kulingana na Luka 1:32 kuteremka. Roho atakujilia juu yako, ambaye ni Mungu mwenyewe kulingana na imani ya Biblia na sisi wa Kristo, ambayo iliingia ndani ya Mariam, akachukua ubinadamu, akachukua umbo la Mariam, kafa msalabani.
Kwa hivyo aliyekufa msalabani ni umbo.
Mungu kwa sura ya mwanadamu ndiye alikufa msalabani.
Kwa hivyo Mungu kafa.
Nielewe. Sasa tuseme ule moto Kidogo.
sasa hatutaelewana. Sikiliza.
Ni kweli,
hatutaelewana hata tukikaa paka jioni. Ustadhi Sasaka unasemaje? Kwa sababu wakati umeyoyoma, hatutaelewana baada hapa, maana Mungu mwili ndio ulikufa, roho haikufa. Nikimuuliza ina maana ni mwili sio Yesu. So yeye hapa bado anabaki ni Mungu kafa katika sura ya binadamu, ndivyo amesema.
Kabisa.
So
okay, anatuambia Mungu ndio alikufa katika mwili wa kibinadamu. Sawa eh? Hebu nipigie 27:45 hiyo hiyo Mathayo ambayo ilikuwa imetolewa huko. Kuna point yangu kidogo nataka kumuuliza pastor. Sijamuelewa mpaka sasa hivi.
Safi.
Yaani Mungu ndio alikufa katika mwili wa kibinadamu.
Hujashika wewe. Soma swali lako nikujibu tena.
Sasa nafasi ni
waungwana kweli. Alisema kupinda lakini yeye ndio
nafasi ni ya kwangu, twende.
27:45. Inasema hivi 45.
Ndio.
Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Asante.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakthani, yani Mungu wangu Mungu wangu, mbona umeniacha?
Swali, kama umbo ndio ilikufa ya kibinadamu kama vile pasta anavyodai, na huyu yuko msalabani kwa mujibu wa Biblia na imani wa Kristo ni nani? Ni Bwana Yesu ambaye ndio Mungu wake. Sasa huyu Mungu anaita Mungu mwingine gani wakati huyu ni umbo la binadamu ambaye ndio Mungu mwenyewe? Ina maana kuna Mungu mwingine asiyekuwa huyu anaitana? Mbona unatuchanganya pasta?
Nataka nijibu.
Ni nafasi ni ya kwangu. Kisha akasema swali ilikuwa imeuliza wakati Yesu alikuwa ndani ya tumbo Mariamu alikuwa anaomba nani? Akahepa hiyo swali. Kisha akasema Luka 1:38 na 2 ukiteremka kule, lakini naomba nisomee sio andiko 1:26 kitabu cha Luka.
1:26 Luka.
Yaani kusema Yesu ni Mungu ni sawasawa na uende kinyozi unyolewe kipara alafu uchukue ngunia ya misumari wekelee kwa kichwa. Kwa hii geti ya Iqraa FM hautatoka, utaibwaga hapo nje. Ndio kusema Yesu ni Mungu. Twende.
Mwezi wa 6 malaika Gabriel alitumwa na Mungu.
Asante.
Kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti.
Malaika Gabrieli, Jibril alitumwa na Mungu. Twende.
Kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu.
Asante.
Wa mbari ya Daudi. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Asante.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema. Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe.
Na akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Asante.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu.
Kwa nini?
Kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa maana umepata neema kwa nani?
Kwa Mungu.
Twende.
Tazama utachukua mimba.
Wewe Mariamu utachukua mimba
na kuzaa mtoto mwanamume.
Na kuzaa mtoto mwanaume.
Na jina lake Yesu.
utamuita Swali, huyu malaika alikuwa ametumwa nani? Na Mungu. Akuje kumwambia Mariamu utapata nini? Mtoto tena wa kiume. Kwa hivyo huyu mtoto wa kiume aliyezaliwa na Mariamu amezaliwa baada ya ripoti kuletwa na malaika kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Vipi leo tuambie aliyezaliwa ni Mungu? Pastor.
Naam, tunashukuru sana kwa hayo pia, kwa ajili ya wakati. Naona wakati umeyoyoma sana. Hapa kulikuwa na mwingine alitaka tafsiri ya Yohana 20:17 na 17:3. Maana pale Yesu aliposema usinishike maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Alafu 17:3 Yohana inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Huyu jamaa akauliza Yesu ni muongo ama pasta ni muongo? Dakika moja, kauli yako.
Kumbe Yesu anaposema ninaenda kwa Baba, usinishika, akamwambia Mariam. Na nashukuru Waislamu waungwana kweli wanasoma Biblia. Anaelewa hapa ni baada ya Yesu kufufuka. Hapo ndio Waislamu hawagusi. Anateremka haraka haraka Yesu akimwambia Mariam usinishike. Baada ya kitendo kipi? Lakini nafikiri muulizaji anaelewa na ni njia moja ya kuonyesha naendelea kukubali Ukristo kwa mlango wa nyuma. Potelea mbali.
Ameuliza Yesu anasema uongo ama ni wewe pastor?
Si usikize.
Naam.
Mimi nimekamata swali shehe vizuri. Yesu anasema anaenda kwa baba yake ambaye ni baba yetu, kwa Mungu wake ambaye ni Mungu wetu. Narudia, huyo Mungu wa Yesu ni nani? Nafikiri hilo swali tulijibu mara ya kwanza.
Naam.
Huyo baba Yesu anazungumzia, anasema kama mungalinijua mimi mungalimjua na Baba, Yohana 14:7. Maana tangu sasa mumemjua na mumemuona. Unanielewa?
Naam.
Huyo Mungu ambaye ni Baba, ukizunguka mtafuta utampata ni Yesu mwenyewe.
Naam.
Mfano napomaliza ndani ya Qur'ani, Allah anaposema anaapa kwa aliyeumba, hiyo ni Qur'ani 92 ama 91, aliyeumba mbingu na nchi na kuzitandaza, anaapa kwa aliye. Kwa hivyo itakuwa Allah si yeye aliyeumba, itakuwa ni. Nashukuru sana.
Tunakuelewa sana Bwana Ghashimir, ila muda ndio huo, muda ndio mbaya.
Sio swali naomba.
Muda mbaya.
Kwamba mwalimu mwenza tulikuwa naye, na waombe Waislamu hii studio ipanuke kiasi, maana nilikuwa na mwalimu wangu hapo nje Espanocharo, akiingia hapa yeye kazi yake ni kuwapatiza.
Sawa, mimi nashukuru sana Bwana Pastor, unapenda sana kukoroga vitu na hapo umekoroga kweli. Ala hapa anaposema anaapa kwa aliyeumba, Qur'ani imekuja kwa mfumo mbalimbali.
Kuna ile imekuja wahi ambao ni wahi mtume kaletewa kwa doto. Nyingine ni Jibril, malaika Gabrieli ndiye anazungumza hapa na hapa na aliyeuba dume na jike na aliyeuba nini. Huyu ni Jibril anaapa.
Alafu andiko yake ameisoma tukimalizia, anasema enenda kwa ndugu zangu kawaambie. Kwa hivyo Yesu yuko na mabrothers. Na sisi Waislamu naamini Waislamu wote nini?
Ni ndugu za Yesu.
Kwa hivyo sisi ni ndugu ya Yesu. Kwa hivyo Kashmiri akiniona mimi aniheshimu because mimi ni brother ya Mungu yake.
Huwezi kuwa ndugu ya Yesu.
Kweli kabisa. Tunashukuru sana.
Kwa hivyo Na kama mimi sio brother ndugu yake basi hiyo Mungu ni feki.
Naam, tunashukuru sana kwa wafuatiliaji wa kipindi cha Dini ya Haki. Mada itakayokuja juma linalokuja wamebip sana. Inabidi turejelee ni mada ya msalaba. Mada ya kifo cha Bwana Yesu, ikiwa tunairejelea ikiwa debate hapa sasa. Hiyo tena tumtoe jasho bwana mchungaji. Kwa hivyo usikose kutegea idhaa ya Iqraa FM na pia utufuatilie katika mtandao wetu wa Twitter Twahidi Islamic Preachers, Facebook Twahidi Islamic Preachers na YouTube Yusuf Dawa Kenya. Kwa hivyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.